Lengo letu la kuwepo hapa leo ni kufanya kikao na wadau mbalimbali kwenye tasnia ya nafaka na mazao mchanganyiko. Kama mnavyofahamu, sasa hivi nchi ina changamoto mbalimbali, na sisi tunaamini kama CPB tuna uwezo wa kuchangia kutatua baadhi ya hizi changamoto. Lakini ili tuweze kuzifanya hizi changamoto ziwe historia, kuna mambo ya ndani ambayo lazima tufanye. So namba moja, tunafanya kazi ya kubadilisha utendaji kazi ndani ya bodi yetu ya CPB, na tumeshaanza, nadhani mna taarifa ya kusimamisha management iliyokuwepo. Lakini namba mbili, kubadilisha mifumo na kuweka mipango ya muda mrefu ya kazi. Lakini la tatu ni kuwaita wadau kuja kufanya kazi na CPB, especially katika maeneo yale ambayo tuna mapungufu. Nimetaja kwamba namba moja, kwenye viwanda tunaendesha viwanda vyetu chini ya uwezo uliowepo wa viwanda, kwa maana ile installed capacity. Kwa hiyo tunataka wadau waje kufanya kazi na sisi, tuongeze kutoka angalau 30% zaidi mpaka 75%. Na tunaitisha watu waje kufanya biashara na sisi kwenye mazao ya ngano, lakini pia alizeti, soya, lakini pia wadau mbalimbali kwenye mazao mengine kama mahindi pamoja na mchele. Lakini pia tuna maghala mbalimbali nchini, lakini haya maghala yamekuwa yakioperate chini ya capacity. Kwa hiyo tunatoa fursa kwa wakulima wadogo, wakati na wakubwa, wanaweza wakatumia maghala yetu. Tanzania mazao yanaharibika baada ya kuvunwa, post harvest losses kwa 25% mpaka 40 baadhi ya maeneo. Tunataka tupunguze hiyo kwa kutumia facilities zetu, mtu anakuja kustore kwa bei ambayo ni ya kawaida ili kuweza kupunguza hiyo gharama. Lakini mwisho tukishafanya uzalishaji wa hizi bidhaa zinatakiwa ziende sokoni. Kwa bahati mbaya msukumo umekuwa mdogo sana. Kwa hiyo tumebadilisha utaratibu na tumebadilisha modo yetu ya biashara. Sasa hivi tutakuwa tunatumia mawakala. Kwa hiyo tunaomba watu ambao wana uwezo wa kufanya usambazaji wa bidhaa zetu. Tunatengeneza unga wa sembe, unga wa dona, tunatengeneza mafuta ya alizeti, tunatengeneza mchele, lakini pia tunatengeneza siagi ya cashew nuts kwa korosho. Lakini pia kuna mazao mengine ambayo hatuyachakati, lakini tunaya grade na kuyapack kama mtama, maharage, asali. Yote haya kama unataka kuwa mdau katika usambazaji, unataka kuwa mdau kwenye kusupply, milango ya CPB iko wazi.
Kwa maana kwamba kusimamia lile zao, bahati nzuri kwenye idara ya masoko, lakini pia udhibiti ubora, kwamba tuzalishe korosho zenye ubora, tuuze korosho zenye ubora. Kwa hiyo kama unavyojua zao la korosho lina nafasi kubwa sana ukilinganisha na mazao mengine, pengine naweza nikasema hivyo kwa maana ya mazao yenye ambayo yana mahitaji, yanatatua mahitaji mengi ya binadamu. Zao la korosho kwa sasa linalimwa katika mikoa 17, si ndio? Limezidi kukua, lakini pia ni sehemu, kwa upande mwingine sisi tunaotunza mazingira ni sehemu ya utunzaji wa mazingira kwa kuwa na linahimili sana ukame. Kwa hiyo ina maana kwamba mpango tulio nao sasa si tu kuzalisha kwa maana ya kupata yale mazao, lakini pia iwe sehemu ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuko kwenye maongezi na wenzetu wa misitu kuhakikisha kwamba wanapanda kila mahali. Kwa hiyo tunatarajia kwa mipango hiyo tutazalisha korosho nyingi sana. Sasa kwa bodi ya mazao mchanganyiko, hili ni zao ambalo tutaomba iweze kuwa inalinunua na liweze kulitangaza ili pia wale wanaofanya biashara ya zao hilo waweze kupata uhakika wa soko. Katika mazao yote tunayolima yale ya kimkakati, traditionally yalijulikana ya kibiashara, ni zao la korosho pekee ambalo linaendelea kuongezeka kwa kasi. Nitatumia hiyo fursa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kutokana na mahitaji ya bodi kwenye upande wa korosho, ili baadaye kwa maana ya soko la ndani tuweze kupata soko la uhakika, kwa maana kwamba korosho zinalimwa maeneo mbalimbali katika Afrika na duniani, na utofauti wa misimu ndio unaotupa fursa sisi kuweza kuuza, lakini msimu ukishaisha, kama tujamaliza kuuza, bado tuna fursa ya kuuza ndani ya nchi kupitia CPB pamoja na wafanyabiashara wengine.
Na bodi ya mazao mchanganyiko ikasimama na wakulima, nina imani kabisa kipindi kijacho hata mfuko wa mbegu utakuwa haupo. Lakini kubwa kabisa yule mkulima pamoja analima na mazao yake kama anavyoyalima, wako tayari kumsaidia.
Naenda vizuri, mimi nimefanya nao biashara siku nyingi.
Mimi ni wakala, nanunua mzigo kwao, nauza dukani kwangu. Sina shida yote nishawahi kupata kwao.